Karibu tena ndani ya ibada yetu ya siku ya leo, na muda huu ni muda wa neno la Mungu.
As we have come to our service, it's the time for the Word of God.
Bila kukawia,
And before starting, you're going to open your Bible.
nitakusihi uweze kufungua Biblia yako. Wangapi wana Biblia zao?
How many have their Bible?
Nyosha tu Biblia yako hivi tuione.
Just raise your Bible.
Usisikie haya kama iko ndani ya iPad ama ndani ya iPhone.
Don't be ashamed if it's in your phone or iPhone or just iPad.
Onesha tu iPhone yako.
Just show it.
Na wewe uipandishe tu juu.
Just put it up.
Bwana asifiwe.
May God be glorified.
Bwana asifiwe.
May God be glorified.
Wangapi walifungua Biblia zao juma hii?
How many open their Bible during this week?
Wangapi walifungua hata mara moja juma hii?
Just even once during this week.
Wangapi wanajua hii ni neno la Mungu?
How many know that this is the Word of God?
Mbona ni wadogo?
And just few.
Wangapi wanajua hii ni neno la Mungu?
How many know that this is the Word of God?
Wengine hawajue.
Some people don't know it.
Basi Mungu atuwezeshe tuweze kujifunza kitu leo.
May God enable us so we can know something today.
Watu wengi wanasoma Biblia kama vile hadithi.
Many people, they read the Bible like a story.
Kuna wengine wanafungua Biblia
Some people open the Bible
ili watoshe ndani maargima wakati wataenda fanya discussion na Waislamu ama na watu wa madini zingine.
just to get some argument when they will be in discussion with other religions.
Nimekutana pia na watu wengine si wa Kristo,
I've seen some other people, they are not Christians.
wanafungua Biblia juu ya mareshershe za mateze zao,
They open their Bible just for research, for their...
na ndio maana wale ambao wanaamini kama Biblia ni neno la Mungu
That's why, for those who believe that the Bible is the Word of God, they recognize that
wanatambua ya kwamba Biblia haikuandikwa tu kama kitabu, kama hadithi, lakini inakuwa nguvu ambayo inakuwa na matokeo, inakuwa na maresulta mu maisha ya wale ambao wanaamini.
the Bible is not just like a story, but it's power that has results in the people who believe.
Na leo tutajifunza juu ya kichwa cha neno ambayo inasema l'autorité de la parole de Dieu,
And today, we're going to learn about the authority of the Word of God.
mamlaka ya neno la Mungu.
The authority of the Word of God.
Hii tunaendelesha seri yetu ambayo tulikuwa tumeanza
Just continuing with our topic that we started last week about authority.
sur l'autorité, sur le, tumesema kwa Kiingereza dominion, authority.
Faith, dominion in English.
Na leo tunasoma mamlaka ya neno la Mungu.
Today I'm talking about the authority of the Word of God.
Na wakati tunasoma neno la Mungu,
When we read the Word of God,
tunatambua kama Wakristo ya kwamba neno la Mungu limetoka kwa Mungu mwenyewe.
you know that as Christians, that the Word of God came from Himself.
Kwa Kifaransa ama kwa Kiingereza tunasema la parole de Dieu est inspirée de Dieu.
It's inspired by God.
Tunatambua tena ya kwamba ni kweli, it is true.
Amen.
Na tena tunatambua ya kwamba neno la Mungu lina nguvu.
You know that the Word of God has power.
Wakati unasoma Waebrania 4 sura 12, unatambua ya kwamba ni kweli, inakuwa active, inaweza kuactive vitu ndani ya maisha ya Wakristo.
When we read in Hebrews chapter 4, you see that the Word of God is true. It is active. It activates something in your life.
Na tena sisi kama Wakristo,
And as Christians,
juu ya neno la Mungu hakuna ingine autorite yenye tunatosha ndani kujua Mungu.
about the Word of God, there is no other authority that you can get to know God.
Na pia tunatambua ya kwamba neno la Mungu liko pratique.
You know that the Word of God is practical.
Unajua hata kama ni hadithi zilizoandikwa miaka mingi nyuma, wakati tunalisoma leo linatuzungumzia sisi kama vile liliandikwa kwa ajili yetu.
Even if there are stories that were written long time ago, when we read today, talk about, it's just talking about us.
Na nitakualika uweze kufungua Biblia yako, tutakuwa na usomi haraka.
I request you open your Bible,
Mwanzo sura 1 mstari wa kwanza mpaka 9.
Genesis chapter 1, verse 1 up to 9.
Si mumenionyesha Biblia zenu?
You show me your Bibles.
Mfungue basi Biblia zenu tusome Mwanzo sura 1.
So you can open them. So you're going to read Genesis chapter 1.
Kwa wale ambao hawazoei kusoma Biblia, msitafute sana, njoo page ya kwanza ya Biblia.
For those who are not used to read the Bible, just the first page.
Fungua tu page ya kwanza na kisha uende ku verset premier.
So you can read the first verse.
Nitasoma kwa Kifaransa.
It's going to read in French.
Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme.
Et l'Esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus des eaux. Dieu dit. Soulignez ile neno ndani ya Biblia yako.
Underline that word.
Dieu dit.
God said.
Mungu akasema.
God said.
Que la lumière soit.
May the light be.
Et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne et Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres. Dieu appela la lumière jour et il appela les ténèbres nuit. Ainsi il eut un soir et il eut un matin. Ce fut le premier jour. 6. Dieu dit qu'il ait une étendue entre les eaux et qu'elle sépare les eaux d'avec les eaux. Et Dieu fit l'étendue et il sépara les eaux qui sont au-dessous de l'étendue d'avec les eaux qui sont au-dessus de l'étendue. Et cela fut ainsi. Dieu appela l'étendue ciel. Ainsi, il eut un soir et il eut un matin. Ce fut le second jour. 9. Dieu dit que les eaux qui sont au-dessus du ciel se rassemblent en un seul lieu et que le sec paraisse. Et cela fut ainsi. Parole du Seigneur.
Amen.
Tutasoma tena haraka Yohana sura 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Yohana sura 1,
John chapter 1.
Jean chapitre 1er verset 1 à 3. Biblia inasema hivi:
John chapter 1, verse 1 up to 3.
Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. 3. Toutes choses ont été faites par elle, et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Amen.
Amen.
Nimekuwa nakwambia ya kwamba
I've been telling you that
neno la Mungu ambalo linapatikana ndani ya Biblia halikuandikwa tu ili tulisome kama hadithi, lakini inakuwa ni nguvu ambayo inakuwa na matunda ama matokeo.
the Word of God, that's the Bible, it's not written just to read it like a story, but it's power that has results.
Na wengi, nimesema hapa karibuni ya kwamba wengi wanasoma Biblia kama hadithi.
Many people read the Bible like a storybook.
Wengine wanasoma Biblia ili watoe ndani maargument.
Some people read it just to get some argument.
Wengine wanasoma Biblia sababu mhubiri amesema tusome Biblia.
Some people read it because I've been told by the preacher.
Lakini acha nikukumbushe ya kwamba
But let me remind you that
unahitajika kujua neno la Mungu ni nini juu ya maisha yako.
you needed to know what is the word of God in your life.
Unahitajika kujua neno la Mungu ni nini juu ya maisha yako.
You have to know what is the word of God in your life.
Ndani ya mafundisho yetu iliyopita, na leo ningetaka nikukumbushe ya kwamba kunakuwa
For our previous teachings, I'd like to remind you today that there is
urgence kwako wewe Mkristo kusoma neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, kujua ni nini inapatikana ndani ya neno la Mungu.
an emergency for you, a Christian, to read the Word of God, to learn the Word of God, to know what is in the inside.
Na objectif ikuwe tu moja.
And you have to have just one target.
Objectif hii, wakati unasoma Biblia, usiisome juu ya madeba, usiisome juu ya recherche,
When you read the Bible, don't read it just for debates, don't read it just for researchers,
uisome juu ujue Mungu ni nani.
but read it just to want to know who is God.
Narudilia tena, objectif ya kusoma Biblia kama Wakristo ni kutafuta kumjua Mungu, kutafuta kumjua Mungu.
I repeat again. The target of reading the Bible as Christians is to look to know who is God, to know God.
Na kuna platform ine ambazo zinatusaidia kama kanisa kutafuta, kanisa ambalo linatafuta kujua Mungu,
There are four platforms that can help us as church to look to know who is God.
Mkristo ambaye anatafuta kujua Mungu, kuna platform ine ambalo linatusaidia kujua Mungu.
A Christian that wants to know who is God. There's four platforms that can help us to know God.
Platform ya kwanza ni neno la Mungu.
The first platform is the Word of God.
Hauwezi kumjua Mungu kama hausome neno la Mungu.
You can't know God if you don't read His Word.
Wakati unasoma neno la Mungu, unamkaribia Mungu na unatambua yeye ni nani.
When you read the Word of God, you are just going closer to Him and you know who He is.
Neno la Mungu linakufundisha tabia ya Mungu.
The Word of God will teach you, to teach you His behavior,
Neno la Mungu linakufundisha ma experience na ma méthode za Mungu.
to teach you His experience and His methods.
Neno la Mungu linakupermettre kudiscerner namna gani Mungu anafanya kazi zake.
It allows you to discern how God works.
Ndio maana usitafute kumjua Mungu kwa maneno mengine,
That's why don't start to know God in other words, but look for Him in His Word.
umtafutie njoo neno lake. Platform ya pili ambayo inatufundisha neno la Mungu, inatufundisha kujua Mungu.
The second platform that teaches God,
Narudilia, platform ya pili ambayo inatufundisha kumjua Mungu ni majina za Mungu.
the second platform that helps us to know God is His names.
Na majina za Mungu tunazitoa ndani ya neno la Mungu.
And names of God, we get them from His Bible, His Word.
Zinatupatia majina za Mungu, zinatufundisha dimension za Mungu.
His name teaches us His dimensions.
Kazi zinaturévéler pia kazi za Mungu.
It reveals us His works.
Sababu wakati unasikia wanasema Jehova Jireh, unatambua ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu kabisa.
Because when you hear Jehovah Jireh, God, powerful God.
Wakati wanasema Jehova Rafa, unatambua ya kwamba ni Mungu ambaye anaponya.
When you say God Rapha, you know, God, the God who heals, and other names
Na majina mengine ambalo Biblia inaturévéler.
that the Bible reveals to us.
Yengine platform ambayo inatukaribisha na kujua Mungu
Another platform that helps us to know God,
ni revelation ambayo tunaipata ndani ya person ama ndani ya identité ya Yesu Kristo.
the revelation that we get in Jesus' identity.
Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu ni reflet
Jesus is the image of God.
ya Mungu. Manake Yesu alikuja kutupatia picha ya Mungu.
Jesus came to give us the image of God.
Niliwafundisha siku ya Mungu iliyopita ya kwamba
Last Sunday I taught you,
Yesu alikuja kutuonesha Mungu ambaye hatukukuwa namjua.
Jesus came to show a God that we didn't know.
Ndani ya Agano la Kale tulimjua Mungu kupitia manabii.
The Old Testament, we knew God through prophets.
Niliwaambia tena tulimjua Mungu kupitia malaika wa Mungu ambaye anaandikwa ndani ya Biblia.
We knew God through His angels.
Lakini kumjua Mungu personnellement ni Yesu ndio alitupermettre tuweze kumjua.
But to know God personally, it was only Jesus who helped us to know God.
Tunamjua Mungu kupitia Yesu.
We discover God through Jesus Christ,
Yesu ambaye anatupatia modèle ya kufata.
the one who gives us the model to follow, the one who gave Himself as a sacrifice.
Yesu ambaye amejitoa kama sadaka, ametuonesha upendo wa Mungu.
He showed us love of God.
Na yengine platform ambayo inatupermettre tumjue Mungu ni experience personnelle ya Mkristo, experience personnelle ya ule ambaye ameamini na kukubali kutembea pamoja na Mungu.
Another platform that helps us to know God,
Hii experience inakupermettre wewe umjue Mungu kama wewe.
yeah, that's what helps us. Just also another, it's a personal experience that you have.
Bien-aimé, tunaweza kuwa 100 personnes hapa, mais kila mtu iko na experience yake na Mungu.
You can be 100 people, but everyone has his own experience.
Kila mtu iko na jinsi anamjua Mungu.
Everyone has his own experience.
Na hii experience tunaitoa ndani ya matémoignage na matendo ambayo Mungu anatufanyizia ndani ya maisha yetu kupitia upendo wake, kupitia huruma yake na kupitia miujiza ambaye anaifanya ndani ya maisha yetu.
This experience we get it through different testimonies and different miracles that we get from God.
Ndio maana bien-aimé, kama haumjue Mungu, inawezekana hauko natembea naye.
That's why, my beloved, if you don't know God, that means you are not walking with Him.
Inawezekana hauyadesidaka kutembea pamoja naye, sababu ukidécider kutembea na Mungu utamjua kweli.
Yeah, you have not yet decided to walk with Him. Because if you decide to go with God, you'll know Him.
Ndio maana kuna wale ambao wanajua kweli ya kwamba Mungu ni mkubwa sababu ya mambo makubwa yenyewe anawatendea.
That's why there are some people who know that God is so great according to what they see.
Na wengine wanamjua kama Mungu kidogo sababu ya vidogo vyenyewe wanaonaka maisha yao.
And others, they know Him like just not a big God because of just the small things they get in their eyes.
Una experience gani pamoja na Mungu?
What experience do you have with God?
Una experience gani pamoja na Mungu?
Which experience do you have with God?
Mungu amekufanyizia nini?
What did God do to you?
Unamjua namna gani?
How do you know Him?
Bien-aimé, mimi ninamjua kama mponyaji.
And I know Him like a healer.
Ninamjua kama Mungu anayenipigania.
I know Him like a fighter.
Ninamjua Mungu ambaye ananipitia mbele kunifungulia milango.
I know He's opened doors for me.
Ninamjua Mungu kama Mwokozi ambaye alinitoa ndani ya shimo ya mauti.
I know Him like a savior who saved me.
Ninamjua Mungu kama Mungu Ambaye ananisekurire usiku na mchana.
I know him like a real God who helps me night and day.
Ninamjua kama Mungu aliye karibu na mimi.
I know him like he's closer to me.
Ninamjua kama Mungu wa miujiza.
I know him like a miracle God.
Kwenye hakuna kitu ninamjua kama Mungu muumbaji.
I know him like a creator.
Kwenye hakuna pesa analetaka pesa.
He can bring money.
Kwenye hakuna tumaini analetaka tumaini.
When there is no hope, he brings hope.
Wewe unamjua namna gani huyu Mungu?
How do you know God?
Nakukumbusha tena ya kwamba leo tunazungumzia mamlaka ya neno la Mungu.
I want to remind you that we are talking about the authority of the Word of God.
Na swali ambayo ninakuwa nayo kwa ajili yako, neno la Mungu ni nini?
And I have a question for you. What is the Word of God?
Tunaweza definire neno la Mungu namna gani?
How can we define it?
Tunaweza kudefinire neno la Mungu namna gani?
How can we define it?
Sitakupatia definition ya vitabu,
I will not give you the definition from books.
lakini nitakupatia definition ambayo tumetoa ndani ya usomi ambao tumekuwa nayo leo.
I'll just give you the definition from the text we have read.
Na definition ya kwanza ambayo nakupatia ya kwamba neno la Mungu
And the first definition, that the Word of God, it is God.
ni Mungu. Narudilia tena, neno la Mungu ni Mungu.
I repeat again, the Word of God is God.
Ni njia ambayo Mungu anajiexprime mwenyewe, ambaye anajionesha, anajirevele mwenyewe.
It's a way that God reveals himself to us.
Tutasoma haraka Revelation ama Apocalypse.
I'm going to read Revelation.
Apocalypse, utafungua Apocalypse chapitre 19
I'm going to read Revelation chapter 19,
na tutasoma verset 13, inasema hivi: Il était revêtu d'un vêtement éteint de sang, son nom est la parole de Dieu.
verse 13.
Son nom est la parole de Dieu.
His name is the Word of God.
Son nom est la parole de Dieu.
His name is the Word of God.
Utafungua Yohana 17 mstari wa 3.
John chapter 17,
Jean 17 verset 3, Biblia inasema: Or la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, toi, le seul vrai Dieu, celui que tu es, celui que tu as envoyé, Jésus.
John 17:3.
Donc au début, ukiendelea ile verset, unasoma kumwanzo ya chapitre 17 na kuendelea, utaelewa ya kwamba Yohana iko natukumbusha ya kwamba kule mwanzo kulikuwa Mungu, na mwanzo ya kila kitu utie Mungu, na mwanzo ya kila projet mu maisha yako utie Mungu. Au commencement Dieu.
In the beginning, God.
Au commencement Dieu.
In the beginning, God.
Genèse chapitre 1 yenye tunatoka soma hapa, wanatuambia au commencement Dieu.
Genesis chapter 1. In the beginning, God.
Narudilia, nimewaambia hapa sasa hivi ya kwamba objectif ya Mkristo,
Called Jesus. The target of a Christian,
wakati unasoma na kuchambua maneno ya Mungu, objectif ni kumjua Mungu.
when you're reading the Word of God and meditating, is to know God.
Objectif ni kutafuta kumjua Mungu.
The target is to know God.
Objectif ni kumjua Mungu.
The target is to know God.
Tumeokolewa ili tumjue.
I've been saved for us to know Him, for us to go closer to Him.
Tumeokolewa ili tumkaribie. Tumepokea uzima wa milele ili tumjue yeye.
We received eternal life just to know God.
Tunasoma neno la Mungu ili tumjue yeye. Neno la Mungu linatufundisha kumjua yeye.
His word has taught us to know Him.
Definition ya pili ambayo nataka kupatia ya neno la Mungu ni kwamba neno la Mungu ni revelation ya mawazo ya Mungu, ni revelation ya pensée ya Mungu, ni revelation ya caractère ya Mungu.
The second definition of the Word of God is that the Word of God, the revelation of the thought of God, the revelation of the character of God.
La parole de Dieu nous révèle la pensée de Dieu.
The Word of God reveals to us the thought of God.
Biblia inatuambia je connais les pensées, ninajua mawazo yenye niko nayo juu yako, sio mawazo ya huzuni na mateso na magumu, lakini ninakuwazia vya mzuri.
The Bible says, I know the thought that I have for you. Not the thought of sickness, but I think about you goodness.
Hii ni neno ambayo Bwana mwenyewe iko naambia Yeremia.
That's what God is telling Jeremiah.
Bwana anasema iko na kuwazia vya bien, na neno la Mungu linaturévéler mawazo ya Mungu juu yetu.
God is saying he's thinking about you in a good way. And the Word of God reveals us the thought of God about us.
Mawazo ya Mungu na mapenzi ya Mungu tunaitoa ndani ya neno la Mungu.
The will of God and thought of God, we get them from His Word.
Hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu kama haturudie muneno la Mungu.
We can't know the Word of God if you don't go in His Word.
Hatuwezi jua tabia za Mungu kama haturudie muneno la Mungu.
You can't know the character of God if you don't go back in His Word.
Definition nyingine nataka kuongezea kwamba neno la Mungu ni revelation ya méthode za Mungu.
Another definition is in the revelation of his methods.
Ama tena narudilia nikisema
I repeat again,
neno la Mungu ni revelation ya schéma za Mungu.
the word of God is the revelation of his ways.
Neno la Mungu halitupatie tu stratégie, halitupatie tu résultat, lakini linatuonesha njia.
The word of God doesn't give us only the strategy, not only results, but gives us also the ways.
Acha nikupatie mfano.
Let me give you an example.
Wakristo, acha usikie mzuri vyenye niko natafuta sema.
Christian, listen well.
Wakati unasoma hadithi ya Anna, mama yake na Samueli,
When you read the story, when you read the story of Anna,
wakati tunasoma hadithi mara mingi tunakuwaka na jifocaliser ku aliomba Mungu akamupa Samueli.
when you read the story, we focus on she prayed and God gave her Samuel.
Ndiyo neno hili linatupatia résultat ya ile maombi ya insistance ambayo Ana alikuwa nayo,
Yeah, this word so give us a result about the instance of in prayer of Anna.
lakini hii neno inakuja kwetu kama vile schéma yenye inatupatia méthode ya Mungu ambayo inasema ukimuomba na kuendelea kudumu katika maombi kunakuwa résultat.
But this word comes to us as a scheme that gives us the scheme of God. If you pray and keep on praying, there is results.
Na Yesu ndani ya habari ya Agano Jipya anatupatia confirmation ya hii méthode ya Mungu yenye Ana aliappliquer. Anatupatia exemple, anasema ukakuwa na jirani ambaye anakia kugongea mlango, hata kama ulikuwa umelala ifo ufungue. Anapatia mfano mwingine, nasema huyu mama alikuwa anaenda importuner juge kusema amupe haki.
This woman could go to the judge for righteousness.
Biblia inatuambia huyu juge, sababu ya insistance ya huyu mama, alikuwa obligé amurendre justice.
The Bible is telling us this judge, because of insistency, was obliged to give justice to her.
Donc Biblia inatupatia maschéma za Mungu kusema kuna formule ambazo ukifata zenye zinapatikana ndani ya Biblia, kunakuwa pourcentage yenye iko élevé ya chance que upate ile résultat.
The Bible gives us the ways of God. There's some formulas, if you follow from the Bible, there's a big probability for you to get what you are praying for if you follow those schemes.
Bien-aimé, maisha yetu ya Ukristo hakuna kenye tuko na inventer leo, hakuna kia mpya kenye tuko na inventer leo.
Our Christian life, we are not creating anything. We are not creating anything today.
Tuko déjà na schéma,
We have already the ways, already seen.
tuko déjà na schéma. Bien-aimé, ukiona hadithi ya Daudi na Goliath, wakati unaisoma tunakuwa na jifocaliser que David alikuwaka wa kidogo na Goliath alikuwaka wa kabambi, mais lakini Daudi aliwezaka kumwangusha.
If you see the story of David and Goliath, when you read it, we are focused that David was just small boy and Goliath was just a big guy. But David was able to kill him.
Acha nikwambie, muko schéma ya maisha yetu ya leo.
But there is a scheme of our today's life.
Daudi anasimama mbele ya Goliath anasema, umekuya mbele yangu na mikuki na mishale na maarmes sijue za namna gani, lakini mimi nakuja kwa jina la Mungu.
David is standing in front of Goliath. You've come with different weapons. But for me, I come in the name of God.
Bien-aimé, kila wakati utaifanyaka intervention kwa jina la Mungu, utakuwaka uko na honorer Mungu na Mungu atakuwaka mu responsabilité ya kukudéfendre.
Every time when you act in God's name, God will be your responsibility. He will help you.
Bien-aimé, kulikuwaka possibilité David atupe ile ndijiwe irater.
My beloved, there was a possibility David could throw that stone and that stone could pass away.
C'était possible.
It was possible.
Mais Biblia inatufundisha ya kwamba David
And the Bible is teaching us that David,
alikuwaka na temps ya entraînement.
he had the time of training.
Hakulamukaka tu afike mbele ya Goliath.
He just woke up and come to Goliath.
David anatupatia njia yenye alipitaka ndani.
He's giving us the way he passed through.
Anasema kule mpori kwenye nilikuwa nachunga kondoo za baba yangu, wakati simba alikuwa anatokea, wakati sijue bear njoo nini kwa Kiswahili, dubu, wakati anatokea nilikuwa namukamata, nina mupasua.
We are in the garden where I was killing. When the lion could come, it could come, I caught him and I just
Unaweza faa vya vile na kufanya entraînement, unaweza faa vya vile na kujitayarisha, mais hauvifanye juu nguvu zako zikutetee, lakini unavifanya juu uko unafanya nguvu yote ulete utukufu kwa jina la
kill it. Can you do it without? Can you do it without preparation? You don't do it. Just do it not for yourself, but to bring glory to God.
Mungu. Biblia muko maschéma, tunaweza citer ma exemple na ma exemple na ma exemple za vitu ambavyo hatujifocaliser tu ku résultat.
The Bible, we have many examples of things. We are not focused on results only.
Wakristo wengi tuko najifocaliser tu, tunatafuta résultat.
Christians, we want just the result.
Unatafuta mtoto, unajifocaliser tu kumtoto.
You just look for a daughter, just focus on the child.
Mais hauko naona secret zenye ziko mu Biblia za Ana mwenye aliomba,
But you are not looking for secrets. The secrets of Anna, the one who prayed.
za huyu mama huko ndani ya hadisi ya Elijah, ya Eli na Elize, ambaye alikuwa hana mtoto lakini hospitalite yake ikamletea mtoto.
That woman, the story of Elijah. She had no child, but because of her hospitality, she got a child.
Donc kunakuwa masecret ndani ya Biblia ambazo twende tusome Biblia, tuzitafute, tuzishote ndani ili maisha yetu iende vizuri.
There are secrets. You have to look for the secrets in the Bible for our life to be better.
Unahitaji nini?
What do we need?
Resultat gani njoko unatafuta yenye iko mu Biblia?
Which result do you need from the Bible?
Kuna vitu vingi ambavyo tunataka tuviishi ndani ya maisha yetu, tunajifocaliser tukulilia Mungu tupatie resultat. Mais est-ce que tuko naona schéma zenye ziko mu Biblia? Schéma ni maisha ya hawa watu wote ambayo Biblia inaturapporte, ambao walifanya vitu ili waone matokeo.
Yeah, we focus only on results, but we have to read the Bible to get the secrets so you can follow the scheme.
La parole de Dieu, c'est la révélation des méthodes de Dieu,
The word of God is the revelation of the method of God,
des méthodes et des stratégies de Dieu.
the strategies of God.
Kwa wale ambao wanaandika, mtaandika Zaburi ya 25.
For those, Psalm chapter 25,
Zaburi 25, tutasoma mstari mmoja tu haraka.
Psalm chapter 25, verse 1,
Verse 5.
verse 5,
Conduis-moi dans ta vérité et instruis-moi, car tu es le Dieu de mon salut. Tu es toujours mon espérance. Psaume 103.
Psalm 103,
Psaume 103, tutasoma verset 7.
103, verse 7.
Il a manifesté ses voies à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. Il a manifesté ses voies à Moïse. Il a manifesté ses œuvres aux enfants d'Israël. Wakati tunasoma hizi hadisi, hadisi za Musa, hadisi za Abraham, parfois ni mahadisi za mrefu zinakamata machapitre na machapitre.
I read the stories of Abraham and Moses. They are long stories. They can take many chapters in the Bible.
Kanisa, tusijifocaliser tu ku resultat, lakini tujifocaliser ku processus.
Don't be focused only on result, but have be focused on the process.
Wakati tunaona maisha ya Abraham, tuangalie alitembea namna gani na Mungu.
When we see Abraham's life, how did he walk with God?
Wakati tunaona Daudi, tuangalie alitembea namna gani na Mungu.
When we see David, how did he live with God?
Wakati tunaangalia Samueli, tuangalie alitembea namna gani na Mungu.
Samuel, how did he live with God?
Hii process ndio itatusaidia na sisi tuweze kupata resultat ndani ya maisha yetu.
This process can help us to get results in our lives.
Question.
Question.
Maneno yote yenye mnasomaka mu Biblia,
All the words that you read in the Bible,
maneno yote yenye tunafundishaka hapa, tunafanya nayo nini?
everything we teach here, what do you do with it?
Vyote vyenye mshajifunza. Ça fait presque 2 mois tuko naongea juu ya dominion, tuko naongea juu ya autorité.
It's now like 2 months. We are talking about dominion, talking about authority.
Hii maneno yote mko naifanyisha nini?
All these words, what do you do with it?
Au ni kukia tu dimanche na kucocher présence?
Or just to come, or just to come on Sunday just to be present,
Unacocher tu présence, bon, nilikuwa kwa kanisa.
just to attend.
Maneno yote tuko najifunza, tuko naifanyisha nini?
The word you are reading, what do you do with it?
Bien-aimé, kuko ma question zenye ziko maisha yako na maisha yangu
My beloved, some questions that are in my life and your life
zenye zinaoneshaka kama kweli unafataka mafundisho ama hapana,
that can show us if you follow exactly the teaching or you don't.
zenye zinaoneshaka kama kweli unasomaka na kutii neno la Mungu.
That shows us if really you just obey the word of God.
Hizi question
These questions,
ni mapreuve
they are proofs
ya kwamba
that
imani yetu ingali kidogo.
our faith is still small.
Utasikia watu wangali najiuliza,
Some people can be asking themselves,
eske Mungu angali anaponyaka kweli?
is God still healing people?
Ah, Leo nabii Mungu anisaidie. Mungu, Mungu.
So for me this time, God help me.
Na mimi unisaidie Bwana.
God, remember me.
Mbona nini nateseka mwi Kampala?
I'm so bad in Kampala.
Nasikia mwingine anasema wapi sie époque yetu ishaisha.
And I one will say, for us, our period is over.
Sie wapi basi Mungu anaweza tufanya hako tena nini?
What can God do on us?
Wapi sie wapi?
For us, our chance is over.
Chance yetu ishapita. Nasikia mwingine wapi mimi siko qualifié.
Another one will say, I'm not qualified.
Basi na sie Mungu anatuonaka hako.
God, as He see us.
Wakati unasikia conversation za hivi,
When we listen to such conversations,
hii ni preuve ya kwamba watu wengi hawajue siri ambazo zinapatikana ndani ya neno la Mungu.
it's a proof that many people don't know the secrets that is in the Bible.
Sababu hii njo yenye inajengaka imani yetu,
Because this is what builds our faith.
njo yenye inajengaka kuamini kwetu ya kwamba kweli Mungu anaponyaka.
It's what builds our trust that God can heal.
Bien-aimé, kweli Mungu anaponyaka.
My beloved, God heals.
Je, unaamini kweli Mungu anarestoraka?
Do you believe? God restore.
Hata umezeeka, hata miguu imekatika, hata umeshindwa, hata umehomba, Mungu anarestoraka.
Even if you are old, even if your legs are broken, if you fail, even if you are down, God can restore.
Est-ce qu'on unaviamini?
Do you believe?
Est-ce que Mungu anadelivraka?
Does God deliver?
Est-ce que Mungu anarenouvelaka maisha ya mtu?
Does God renew someone's life?
Est-ce que Mungu anapandishaka mtu kumutosha kwenye mavumbi na mupandishe mkaishe kwenye wafalme?
Does God raise someone from down and to go up, to sit with kings?
Hii maneno mbona tuko naisoma hako kila siku?
Every day you are reading that word.
Kwenye mwaka ilianzia, ni maneno ngapi ya kujenga imani yenye tuishasema kwa hii madhabahu?
From the beginning of the year, how many words are we listening that can build faith?
Wewe umeamini ngapi?
What
Wewe ngapi njo imeaffecte maisha yako?
has affected your life?
Bien-aimé, imani inatokea mu vyenye unasikia, na vyenye unasikia vinatoka muneno la Mungu.
How many words? Faith comes from what you hear. And what you hear is what it comes from what of God.
Uko najenga imani yako kunini?
How do you build your faith?
Mbona ungali tu na zile zile doute?
But you still have those doubts.
Mbona ungali na ile ile woga?
You still have that fear.
Mbona ungali na zile zile question?
You still have those questions.
Mbona maisha yako haiko na changer?
Your life is not changing.
Maisha yako hakuna kwenye iko naenda.
Your life is not going anywhere.
Bien-aimé, imani yako iko najengwa kunini?
How is your faith built?
Uko najenga imani yako kunini?
You're building your faith on what?
Mwaka hii imeisha, tuko na kufundisha.
This year is ending. We are teaching you.
Au na wewe uko saa bata yenye bakimwanga kwa mai inateremuka tu.
Or you're like a duck. They pour water on it and just it goes out.
Neno la Mungu, kila wakati unafungua Biblia, kuna vitu vitatu ambavyo vinapatikana ndani ya Biblia.
The Word of God, every time we open the Bible, there are three things in the Bible.
Kitu cha kwanza ambayo tunatosha ndani ya neno la Mungu
The first thing we get from the Bible
ni promesse za Mungu, ahadi za Mungu juu yako.
is the promises of God. Promises of God about you.
Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameahidi,
There are many things that God has promised.
na Joshua anatuambia ya kwamba hakuna neno la Mungu lenye lilitokaka na likarudi bure.
And Joshua is telling us that there is no word of God that went and come back with no result.
Mungu haizi tosha neno yake kisha ikuwe sans effet. Hapana. Kila neno yenye natoka mkinywa ya Mungu ifo ikuwe na effet, ifo iji accomplir.
The word of God has effects. It has to be accomplished.
Ifo iji accomplir.
It has to be accomplished.
Je, wewe unaamini kama maneno ya Mungu ni kweli?
You believe that the word of God is true?
Je, wewe unajua hata promesse za Mungu juu ya maisha yako?
Do you know the promises of God about your life?
Eske unajua vyenye Mungu alisemaka juu ya maisha yako?
Do you know what God said about your life?
Wakati unasoma hii Biblia, eske unaweza identify hata neno moya yenye imeandikwa juu yako wewe?
When you read the Bible, can you identify any word that was written about you?
Kuna promesse za Mungu hapa zimeandikwa juu yako.
There are many promises of God and were written about you.
Tangu leo tambua ya kwamba hii Biblia imeandikwa juu yako.
From today, know that this Bible was written about you.
Wakati Mungu anasema hautakufa utaishi na utatangaza makubwa ya Mungu, neno hili limesemewa juu yako.
When he said you will not die, you will live. You will tell the story of God. This one has been told about you.
Wakati Mungu anasema anajua mawazo ambayo amewaza juu yako, si mawazo ya mateso na huzuni, ni mawazo ya amani na furaha.
When God said, He knows the thought.
Neno hili limesemwa juu yako.
God, this promise is about you. He has good thought about you.
Kila wakati unafungua Biblia utambue ya kwamba maneno haya yameandikwa,
Whenever you open your Bible, know that these words were written.
ahadi hizi zimeandikwa juu yako.
These promises were written for you.
Ni zako.
They're yours.
When you read them, read them as yours. Usiakapare hizi promesse, uzifanye kuwa zako.
Just own those promises. Make them your own.
Kila neno yenye Mungu amesema ni kweli na iko applicable kwa maisha yako.
And word of God is truth and it's applicable in your life.
Kitu cha pili ambacho tunatosha ndani ya neno la Mungu ni funguo, ni principe.
Second thing we get from the word of God, the key, the principle.
Kila wakati nikifundisha hapa ninazoea kuwaambia funguo ambazo tunatoa ndani ya masomo ama usomi huu.
Whenever I teach, I tell you about keys.
Ndani ya funguo hizi tunatoa masomo ambazo tunaweza kuziaplike kwa maisha yetu.
About these keys, we get lessons that we apply in our lives.
Tunasikilizana?
Are we together?
Ndani ya kila neno la Mungu kunakuwa ndani funguo ambayo inafanya hii neno ijiaplike kwa maisha yetu.
Every word of God, there is a key that can make that word to be accomplished in our lives.
Na ndio maana hapa nyuma niliwaambia ya kwamba neno la Mungu liko pratique même pour notre génération.
But I previously I told you, the word of God is practical, even for our generation.
Haiko tu ya Musa na Abrahamu, lakini ni ya Jean de Dieu, ni ya Gaspar, ni ya Enise na wewe mwenye uko hapa.
Not only for Moses and Abraham, but it's about us. For everyone who is here.
Jambo la tatu
The third thing
ambalo tunatosha ndani ya neno la Mungu ni unabii.
that you get from the Word of God is prophecy.
Kazi ya unabii ni kuvivifie, kupatia tumaini letu uhai, kukonfirme assurance ya kwamba ahadi za Mungu zinatuhusu na kuhakikisha ya kwamba kenye Mungu amesema kitatendeka.
The work of prophecy is to verify our hope, to confirm our assurance that the promises of God are about us, and to confirm that and what God has said can be accomplished.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu litatendeka.
The word of God will be accomplished.
Acha nimalize
Let me close
na kukupatia dimension
to give you the dimension
ambazo zinaonesha autorité ama puissance
that show the authority or the power that you get from the Word of God.
yenye tunatoa ndani ya neno la Mungu. Na cha kwanza acha nikwambie ya kwamba neno la Mungu lina uwezo wa kuumba.
The first thing, let me tell you, the Word of God has power to create.
La parole de Dieu a la puissance, le pouvoir de créer.
The Word of God has the power to create.
Wakati unasoma Genèse chapitre 1er, Biblia inatuambia huku mwanzo Mungu aliumba dunia na nchi.
When we read Genesis chapter 1, the Bible is telling us, in the beginning, God created the world.
Na nilikuambia usulinye mahali ambapo Biblia inasema Mungu akasema.
I told you to underline where the Bible says God and God said.
Biblia inatufundisha ya kwamba Mungu aliumba kwa neno lake.
The Bible is telling us God created just by his word.
Alisema mwangaza iwe na mwangaza ikawa.
He said, may there be light. Light came.
Kucreer
To create
mu ulimwengu wa kimwili
in the physical world
ni kufanya kitu kikue
is to make something to happen
kwenye hakukukua kitu.
where there was no anything.
Hakukukua kitu na kisha kile kitu kimekuwa, kimeumbwa, kimetengenezwa.
There was anything and something has happened.
Lakini ndani ya ulimwengu wa kiroho ningependa usikilize vizuri.
But in the spiritual realm, I would like you to listen well.
Ndani ya ulimwengu wa kiroho kuumba ni kufanya vile vitu vyenye viko vimefichwa ndani ya ulimwengu wa kiroho viweze kujimanifeste mu ulimwengu wa kimwili.
Spiritual realm, to create is to make those things which are hidden in the spiritual realm to be manifested in a physical world.
Donc création, définition spirituelle ya création ni transfert ya vitu vyenye viko mu ulimwengu wa kiroho kuvileta ndani ya ulimwengu wa kimwili.
Creation, the definition is just a transferring from spiritual realm to bring it in the physical world.
Ni kutafuta kusema nini, bien-aimé?
That means
Neno la Mungu lina uwezo ya kutosha vitu vyenye vina existe mu monde spirituel na kuvipatia mwili mu monde physique.
the Word of God has power to bring things spiritual realm and to bring them in physical world.
Kama nimekupoteza sema amen.
If you are lost, say amen.
Haujapotea bado.
You are not yet lost.
Basi kama umesikia sema amen.
If you heard, just say amen.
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 Neno la Mungu lina uwezo wa kuumba.
The Word of God has the power to create.
Na ndani ya Jean chapitre 1er verset 3, Biblia inasema hakuna kenye kilikuwa, hakuna kitu kenye kiliumbwa bila neno la Mungu.
In John chapter 1 verse 3, the Bible says there was no anything. Nothing was created without the word of God.
Hakuna kitu kenye kiliumbwa nje.
Nothing was created.
Toutes choses ont été faites par elle et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle.
Everything was made by the word of God.
Bien-aimé, acha nikwambie, kila wakati utapratiquer, kila wakati utaadopte, kila wakati utaadopte neno la Mungu mu langage yako, kila wakati utajiapproprier neno la Mungu na kuifanya kuwa neno lako, utakuwa uko unajiletea puissance ama pouvoir ya kucréer.
My beloved, let me tell you, whenever you practice, when you adopt the word of God in your language, when you own the word of God and to make it your own word, you'll be getting the power of creating.
Utakuwa uko unajipatia uwezo ya kuleta vitu vyenye vinaexiste mu ulimwengu wa kiroho kuvipatia mwili.
You'll be giving yourself the power to bring things in the spiritual realm, to bring it in the physical world.
Amen.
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 Dimension ya pili
The second dimension
ni kwamba neno la Mungu limekuja kwetu kama messager.
is that the word of God came to us like a messenger.
Limekuja kwetu kama messager.
It came to us like a messenger.
Limekuja kama mjumbe kwetu.
It came to us like a messenger.
Bien-aimé, neno la Mungu linakuwa na mission ya kuaccomplir.
My beloved, the word of God had a mission to accomplish.
Biblia inatuambia ya kwamba hakuna neno haiwezi toka kisha irudie bure.
The Bible tells us
Ni kusema sasa inatoka inakuwa na objectif ya kuaccomplir maisha ya mtu.
when the word of God has come, it has to give some result.
Acha nikupatie moya ya message yenye neno la Mungu linatuletea.
Let me give you one of the messages that the word of God gives to us.
Bien-aimé, neno la Mungu linakuja kwetu kama mjumbe wa uzima wa milele wa Bwana.
Come to us like a messenger of eternal life.
Linatuletea habari ya uzima wa milele.
Give us the news of eternal life.
Linakuja kwako ili lijenge imani yenye itakuletea wokovu.
Come to you to build your faith that will give you salvation.
Sijui kama umesikia vizuri.
I don't know if you have understood.
Narudilia tena.
I repeat again.
Neno la Mungu limekuja kwako na kwangu kama mjumbe ambaye analeta habari ya uzima wa milele, ambaye linaleta habari ya wokovu.
The word of God has come to me. The word of God has come to me and you to bring the salvation news.
Example ya pili ni kwamba neno la Mungu limekuja kwako na kwangu
The second example is that come to me and you
kutuletea prosperite, kutuletea success.
to give us prosperity and success.
Wakati unasoma Josué chapitre 1er verset 8, Biblia inatuambia hii neno uimedite yako kila siku,
When you read Joshua 5 verse 8, this word, think about it every day,
usiku na mchana, isitoke, uiweke, uimedite yako kila siku.
night and day. Keep it. Think about it every day.
Na wakati utafanya hivi, njoo utakuwa unafanya nini?
And when you do that,
Njoo utapata nini? Réussite.
when you be doing that, you get
Njoo utapata prosperite, njoo utapata success mu maisha yako. Bien-aimé, neno la Mungu linatuletea habari ya success, habari ya réussite mu maisha yetu.
the word of God gives us the news of prosperity and success in our lives.
Amen.
Amen.
Dimension ya tatu ni kwamba neno la Mungu tena ni silaha.
The third dimension, the word of God is also a weapon.
Ndani ya neno la Mungu, wakati unasoma Biblia, Biblia inapresente neno la Mungu kama vile épée.
When you read the Bible, Bible shows us like that the word of God is like a weapon.
Épée ambayo inakuwa même listée muma silaha wakati tunajiengager mu vita vya kiroho.
It's among also the spiritual weapons.
Bien-aimé, hawezi jiengager mu vita vya kiroho bila kujua neno la Mungu.
My beloved, you can't fight the spiritual fight without the word of God.
Hawezi jiengager mu vita vya kiroho bila neno la Mungu.
You can't fight the spiritual fight without the word of God.
Hawezi jiengager mu maombi bila neno la Mungu, bien-aimé.
You can't go in prayer without knowing the word of God.
Wakati Yesu anakutana na adui shetani,
When Jesus met Satan,
jibu zote ambazo Yesu alimpatia
all the responses that Jesus gave to Satan
ilikuwa ni neno la Mungu.
it was the word of God.
Ilikuwa ni neno la Mungu.
It was the word of God.
Waefeso sura 6 mstari wa 17, Biblia inasema prenez aussi les casques du salut et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu.
Ephesians chapter 6, verse 17.
Kila wakati utajikuta ndani ya vita vya kiroho,
Whenever you are fighting the spiritual fight,
usianze mwambia tate yangu alikuwa anaomba Mungu, toka kwa jina la Yesu.
don't say my grandpa was praying to God.
Hapana, mwambie Mimi ni mshindi sababu Biblia imesema uko mshindi.
Tell him I'm victorious because the Bible says so.
Amen.
Amen.
Wakati watakutangazia kufa, waambie mimi sitakufa, nitaishi, nitatangaza uzima, nitatangaza makubwa ya Bwana.
When they will tell you about death, tell them I'll not die, I'll live, and I'll testify. I'll testify the glory of God.
Uwajibu kwa neno la Mungu.
Respond them by the word of God.
Ndio maana ni vizuri ulijue neno, ujifunze neno.
That's why you have to know it. Learn it.
Na wakati unajifunza neno utakuwa na maneno ya kujibu kila wakati utakuwa ndani ya vita.
And when you know the word of God, you will have the responses to give when you are in fights.
Ili niwapatie dimension ya mwisho, tutafungua Biblia na nitakuwa niko namalizia hapa.
Let me give you the last dimension. I'll be closing by here.
Biblia inatuambia ndani ya Yohana sura 15 mstari wa 3,
John 15, chapter 3.
Déjà vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai annoncée.
You are pure because of the word I've given.
Déjà vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai annoncée.
You are pure because of the word I gave to you.
Neno la Mungu lina purifie.
The word of God purifies.
Neno la Mungu linatoa uchafu.
It can remove all the dirty.
Neno la Mungu linatoa uchafu, linaturendre kukuwa pur mbele ya muumbaji wetu.
It can remove all the sins. It makes us pure in front of God.
Zaburi ya 119 mstari wa 9 inasema hivi: Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier?
Psalm 119 and verse 9.
En se dirigeant d'après la parole de Dieu. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? C'est en se dirigeant d'après la parole de Dieu. Neno la Mungu linakuwa na objectif ya kuaccomplir ndani ya maisha yetu wa Kristo wapenzi.
But the word of God has a target to be accomplished in our lives.
Neno la Mungu linakuwa na objectif ya kuaccomplir mu maisha yako Mkristo mpenzi.
The word of God has a target to be accomplished in your life.
Na tant que ile objectif haiyakuwa accompli, usijidécourager.
Don't lose hope.
Endelea kutafuta kumjua Mungu ndani ya dimension zake zote ukisoma Biblia.
Keep on looking to know God as you are reading the Bible.
Endelea kumtafuta kumjua kwa kusoma Biblia.
Keep that fast to look to know God.
Soma kila siku, umkaribie kila siku, umjifunze kila siku, na Mungu akubariki.
Read every day. Go closer to Him. Learn Him every day. And may God bless you.
Amen.
Amen.